Wanajeshi 100 wameuawa katika mapigano kati ya wanajeshi wa Armenia na Azerbaijan yaliyotokea usiku wa Septemba 12 mwaka huu. Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan amesema wanajeshi wake 49 waliuawa katika mapigano hayo, huku wizara ya ulinzi ya Azerbaijan ikieleza kuwa wanajeshi wake 50 pia waliuawa. Nchi hizo jirani zimepigana vita mara mbili na kushuhudia mapigano madogo ya mara kwa mara yaliyotokea kwa takriban miongo mitatu. Awali Armenia ilisema mapigano kati yao tayari yametulia badala ya kumalizika kabisa, lakini baadaye Azerbaijan ilisema imekamilisha malengo yake kufuatia uchokozi kutoka kwa jirani yake. Chanzo cha mgogoro kati yao kinatajwa kuwa ni kila nchi kulitaka eneo la Nagorno-Karabakh, huku mipaka inayotambulika kimataifa ikidai kuwa sehemu hiyo ni Azerbaijan japokuwa inakaliwa na Waarmenia. Mgogoro huo umesababisha kutokea mgawanyiko wa kitamaduni unaoenea zaidi ya siasa hadi dini, huku Armenia ikiwa ni nchi yenye Wakristo wengi wakati Azerbaijan ina Waislamu wengi, na kwamba nchi hizo mbili zilikuwa sehemu ya Umoja wa Kisovieti kabla ya kuvunjwa kwake mwishoni mwa mwaka 1991. Nchi hizo mbili zinalaumiana kutokana na ghasia zinazoendelea kutokea hivi karibuni, huku Armenia ikidai kuwa miji kadhaa ilishambuliwa kwa makombora na jirani yake Azerbaijan, kisha kujibu mashambulizi hayo aliyoyaita kuwa ni uchokozi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alizungumza na Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev na kumtaka kurejea kuheshimu usitishaji wa vita na Armenia. Hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.